Jumba la City Hall limeshuhudia miereka ya chini kwa chini kati ya spika wa bunge la Nairobi Beatrice Elachi na karani wa bunge Jacob Ngwele, na hatima yake ikawa ni jaribio la kumtimua Elachi. Mswada ulioandaliwa na mwakilishi wa wadi ya Waithaka Anthony Kiragu Karanja ukidaiwa kuungwa mkono na wawakilishi wa kaunti 80 kati ya 122 walio katika bunge la kaunti, na ulitarajiwa kuwasilishwa katika kikao cha alasiri.
Thank you.
Lakini Karanja hakuwepo katika kikao kilichoongozwa na naibu spika John Kamangu, na hivyo basi mjadala wa kumng'atua Elachi ukazama, ikifichuliwa kuwa moto wa kumtimua Elachi ulizimwa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati, huku akiwaagiza wahusika kusitisha uhasama uliotishia kuvuruga shughuli za kaunti. Elachi akidai masaibu yake yamechochewa na uchunguzi wa matumizi ya fedha za kaunti unaomlenga Ngwele.
Ile swala clerk anaulizwa ni swala fupi tu. Wewe miaka 4 umekuwa kwa assembly, hela umezitoa wapi wewe ukaweza kufanya biashara ya milioni 50? Uko na nyumba, uko na apartments, vipi kwa miaka 4? Maana wanaangalia kwa historia, wewe umekuwa assembly hukukuwa nazo, hapa tu miaka 4 uko nazo. Pili, mbona ulifanya double payment? Unafanya double payment alafu mwishowe unaenda mwenyewe tena unalipa kwa bank, unazirudisha hizo pesa. Mbona? Kama haikuwa kosa, mbona ulizirudisha?
Lakini Ngwele na baadhi ya wanachama wa bodi la usimamizi wa kaunti ya Nairobi walidai Elachi aliingilia na kushawishi utoaji wa zabuni ya ununuzi wa makazi rasmi ya spika katika mtaa wa kifahari wa Karen, ikidaiwa Elachi alikusudia kuishinikiza kaunti kununua jumba analomiliki na kuongeza gharama kutoka shilingi milioni 90 hadi shilingi milioni 145, madai aliyokanusha na kudai Ngwele alikuwa anakwepa maswali yanayomkabili kuhusu ufisadi.
But you can't have 9 companies of your relatives and yourself doing work in the assembly that when you are questioned, now it becomes an issue. I think it is wrong. And I think it is wrong also to use the honorable members with lies, because in the end, you will say your lies, but the truth will come out.
Kwa sasa Ngwele ameshurutishwa kuchukua likizo ya lazima, huku wapelelezi wa kitengo cha DCI wakipiga kambi katika jumba la City kubaini matumizi ya fedha za umma. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.